Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye dawati la habari kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Moshi, MUWSA. Dawati hili la habari linakujia ili kukuelimisha, kukuhabarisha na pia kukuburudisha. Ungana nami Anet Kimera, karibu. Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Bwana Nurdin Babu ameziagiza taasisi zote za serikali zinazodaiwa madeni ya maji zaidi ya bilioni 2 kulipa ankara zao ndani ya mwezi mmoja. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ametoa kauli hiyo alipotembelea mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Moshi MUWSA, kisha kuzungumza na menejimenti ya mamlaka hiyo kabla ya kukagua vyanzo vya maji. Ameonyesha kuwa endapo taasisi hizo zitashindwa kulipa madeni yao zitakatiwa huduma hiyo ya maji, ikiwemo ofisi na nyumba ya mkuu huyo wa mkoa wa Kilimanjaro.
Nitoe agizo kwa taasisi zote, hiyo ya serikali, hiyo ya mashirika, hiyo ya mtu binafsi, na nataka wanisikie. Mamlaka hii haiwezi kujiendesha kama watu wanatumia maji bila kulipa. Kwa hiyo wale wote wale ambao wanadaiwa na gharama yake imefika 2.1 B, ndani ya mwezi mmoja wao wamelipa hizo fedha. Hata kama ni mimi mkuu wa mkoa mnanidai kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, kaimu rasi yuko hapa, mpelekeni bili alipe maji. Haiwezekani ukaona uzuri tunafungua bomba unatumia maji hayo, maji yana wenyewe, wenyewe ndio nyie ambao mnayasimamia.
Mkuu huyo wa mkoa pia ameukariri mpango wa mita za maji zenye mfumo wa malipo kabla na kutaka mita hizo zifungwe kwa wateja wanaosuasua katika malipo. Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Moshi MUWSA, Mhandisi Kija Limbe, amesema kwa sasa zaidi ya dira 380 zimefungwa kwenye makazi ya jeshi la polisi ili kuokoa matumizi makubwa ya maji ambayo yalikuwa yakipotea.
Kwa akaunti za RPC peke yake 13,000 sawa sawa na mita cubic kwa mwezi. Na sasa baada ya kuzifunga hizi mita, yale mauzo yameshuka, mauzo ya maji, na kuzungumzia mauzo ya maji yameshuka, yamefika kwenye 3,000 kwa mwezi. Kwa hiyo maana yake kuna mauzo 10,000 hayapo tena sasa. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba hayo maji yalikuwa yanamwagika. Haya 3,000 ndio matumizi sahihi ya hizi akaunti za RPC.
Na hapa mkuu wa mkoa akatoa onyo kali kwa kuagiza kukamatwa kwa wateja wanaobainika kuvunja au kung'oa dira za maji kwa lengo la kukwepa kulipia ankara.
Wakikata bomba tunawaambia mwenyekiti na serikali yake bomba limekatwa na nani. Watafanya utafiti, watasema fulani amekata. Namwambia mwambie huyu jamaa atoe hela, nyie mtatoa gharama, tutanunua bomba, tutarudisha pale.
Mkuu wa mkoa ametembelea mamlaka maji safi na usafi wa mazingira ikiwa ni ziara yake ya kwanza tangu ateuliwe kushika wadhifa huo mkoa wa Kilimanjaro.
Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA imeanza mchakato wa kukusanya maoni kwa wadau kwa lengo la kuzifanyia marekebisho bei za huduma za maji za Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Moshi MUWSA ili kuweza kukidhi gharama za uendeshaji na uwekezaji. Tupate taarifa hiyo.
Akizungumza kwenye mkutano huo wa wadau uliofanyika mjini Moshi, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa EWURA ambaye pia ni meneja mamlaka hiyo kanda ya kaskazini, Bwana Rorivi Longidu, amewatoa hofu wananchi kuhusu mchakato huo na kubainisha kuwa mkutano huo ni sehemu ya uchunguzi unaofanywa na EWURA kupata maoni ya wadau wa maji kabla ya kufanya maamuzi ya maombi yaliyowasilishwa na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Moshi MUWSA ya kurekebisha huduma za maji.
Kwa mujibu wa maombi yaliyowasilishwa EWURA, Mamlaka ya Maji Moshi imebainisha kuwa marekebisho ya bei ya maji yanalenga kupata fedha za kutosha kukidhi gharama halisi za uendeshaji na matengenezo kwa lengo la kuboresha huduma zitolewazo, ikizingatiwa kuwa mamlaka imeongezewa eneo la kutoa huduma kwa kata 18 za wilaya ya Moshi vijijini na Hai.
Naye mwakilishi wa Baraza la Ushauri la Serikali GCC ndugu Salum Ndegeja ameipongeza MUWSA kwa kukidhi viwango vinavyotakiwa kwenye mpango wa biashara yani business plan na kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kuondoa gharama za huduma pamoja na kuwa na hati safi kwa miaka 3 mfululizo.
Kwa kuwa wasilisho la mamlaka linaonyesha kuwa Bei zilizopendekezwa zitawezesha mamlaka kuongeza mapato na kumudu pamoja na mambo mengine gharama za uendeshaji na matengenezo, uwekaji mpya wa gharama za kutibu maji. Baraza linaamini kuwa mamlaka itatekeleza kwa vitendo malengo haya ili wananchi wa Moshi waweze kupata huduma bora kama ilivyokusudiwa baada ya mabadiliko ya bei.
Taarifa zinakariri kwamba mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Moshi MUWSA imeendelea kupiga tambo kuhakikisha inapanua huduma zake za utoaji huduma, ikiwa ni pamoja na kuongeza idadi ya wateja.
Mafanikio mengine ambayo tuliweza kuyapata katika kipindi hiki cha miaka 3, tumeendelea kutafuta vyanzo vya kuongeza maji kwa ajili ya kuboresha huduma, ambayo tulikuwa na vyanzo 19 lakini sasa tunavyo 26. Tuliweza kuongeza uzalishaji kutoka mita za ujazo 51,400 kwenda 58,800. Tumeweza kupunguza upotevu wa maji kutoka asilimia 21.6 kwenda asilimia 20, na pia tumeweza kuongeza wateja kutoka 36,870 hadi kufikia 57,402.
Kwa upande wake, mwakilishi wa wateja wa huduma za maji kutoka Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Nishati za Umeme na Gesi CCC mkoani Kilimanjaro, ndugu William Luanda amepongeza bodi ya wakurugenzi na wafanyakazi wa MUWSA kwa kufikia viwango vya juu vya utendaji kazi ambao umethibitishwa na EWURA kutokana na tathmini ya utendaji wa mamlaka nchini ya mwaka 2020-2021. Aidha, ndugu Luanda amekariri takwimu za ubora wa maji uliothibitishwa na shirika la viwango nchini TBS na shirika la afya ulimwenguni WHO na kueleza kuwa ameridhishwa na ufanisi wa hali ya juu wa MUWSA ambapo ameweza kuwafungia wateja wake dira za maji kwa 100%.
EWURA ipitie kwa makini bei za maji zinazopendekezwa ili kuhakikisha kuwa haijumuishi gharama za upanuzi wa mtandao wa maji safi na maji taka ambazo hazijaombewa ongezeko la bei na hazijawekwa kwenye gharama za uendeshaji na matengenezo.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu akizungumza kwenye mkutano huo amesema ufanisi katika utoaji huduma ndio nguzo muhimu katika azma ya serikali ya kuwahudumia wananchi.
Lengo kubwa la serikali katika kufanya mabadiliko haya ni kuongeza uwekezaji katika sekta ya maji, kuongeza ubora wa upatikanaji wa maji na huduma hii hapa Tanzania, na hivyo kuboresha maisha ya wananchi wake na hatimaye kufikia lengo la 95% ya upatikanaji wa maji kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Baadhi ya wananchi wakaeleza hisia zao.
Kwa sababu kuna maeneo ya vijijini ambayo mamlaka inatoa huduma. Nikitolea mfano kata Mwika Kaskazini, maji yale ambayo yanatoka kule ni maji ya mserereko. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaza kama inawezekana kwa hizi gharama ambazo zimewekwa hapa tutofautishe maeneo ya vijijini na mijini.
Nasema hivi, ndugu zangu wa Moshi mjini, tusile keki wenyewe. Tumeona pale kwamba wenzetu wa kata za pembezoni hawapati maji kama inavyostahili, kuna gharama zinatakiwa ili ziweze kuwafikia na wenzetu. Hivyo basi, naomba niunge mkono hoja kwa lile wasilisho la ombi. Mimi kama mtumiaji wa maji safi na salama, tuunge mkono ili tuweze kula keki kwa pamoja na wenzetu ambao huduma hizi zinatakiwa ziwafikie.
Naye mkurugenzi mtendaji wa MUWSA Mhandisi Kija Limbe akatumia fursa hiyo kutoa ufafanuzi juu ya mambo yaliyojitokeza.
Tunakaa tunaangalia sasa tuko wapi, tunatakiwa tufanye nini ili kuhakikisha mamlaka hii inaendelea kuwa bora, lakini pia huduma hii tunayoitoa ya maji safi na salama na uondoaji wa maji taka katika mji wa Moshi na hizo kata zote inaendelea na haipungui ubora wake.
Mamlaka ya EWURA huitisha mkutano wa wadau kutoa maoni juu ya mabadiliko kabla ya kutangaza uamuzi wa kuwa na bei mpya za huduma zinazotolewa na mamlaka.
Na katika habari za michezo, timu ya mpira wa miguu na pete za Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MUWSA Ijumaa ya Septemba 9 zimeondoka mjini Moshi kuelekea mkoani Morogoro kushiriki mashindano ya Maji Cup kwa mwaka 2020 na 22. Mashindano hayo yanazishirikisha timu mbalimbali zilizoko chini ya sekta ya maji na yanaratibiwa na Wizara ya Maji kwa ushirikiano na ATAWAS.
Tupate taarifa zaidi.
Mashindano hayo yanazishirikisha timu mbalimbali zilizoko chini ya sekta ya maji nchini kote. Yanafanyika yakiwa na lengo la kudumisha na kuimarisha ushirikiano miongoni mwa mamlaka za maji, ambapo zinashiriki timu kutoka mikoa 25 nchini kote zikiwa na kauli mbiu inayoamsha ari ya kukabiliana na upotevu wa maji. Mwenyekiti wa michezo wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Moshi MUWSA amesema kuwa wamejipanga vyema kunyakua ushindi kwa timu zao kuleta makombe hapa nyumbani.
Mamlaka ya maji Moshi, timu yetu iko tayari, tumejipanga, tunaenda kwenye mashindano ya Maji Cup. Mara mwaka jana tulivyoshiriki Maji Cup tuliishia robo finali, lakini saa hizi napeleka timu ambayo sasa tumejipanga vizuri, tunaenda kuchukua kombe.
Nahodha wa timu ya mpira wa miguu Douglas Limo ametamba kunyakua ushindi kwa mwaka 2022.
Safari tunaondoka kwa ajili ya kuelekea Morogoro kwenye mashindano ya Maji Cup mwaka 2022. Tumejiandaa vizuri sana na tunatarajia kurudi na kikombe mwaka huu.
Naye kapteni wa upande wa timu ya wanawake Recho Chamongo amesema kwa bashasha kwamba amejidhatiti na hawana hofu yoyote na wanatarajiwa kurudi na ushindi mkubwa nyumbani.
Kwa kweli leo tuna furaha sana sana. Mashindano haya ni Tanzania nzima, timu za maji tumejizatiti, hasa sisi tumejizatiti sana sana kwa sababu tunategemea kwenda kupata ushindi na hatuna wasiwasi wowote kwa sababu tumejiamini na tumefanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo wenzetu kwa kweli tujiandae.
Mashindano hayo yanayoendelea mkoani Morogoro yanatarajiwa kutamatika Septemba 16 mwaka huu.
Ni hayo tu kwa leo kutoka dawati la habari MUWSA wiki hii. Ulikuwa nami Anet Kimera. Hadi wakati mwingine, endelea kutufuatilia.